Citizen anapigia.
Mary sasa. Poa. Ulikuwa mkutano leo?
Oh. So nataka tu familia ya wandugu wa Lokol. Bas, kitinye Salina ako tungocho chebo kilene Marigat, bunu Marigat, mi sibala so male Marigat. Chomba chebo kaita tugul.
Mambo ya nyasi na maji. Wakati wa kiangazi watu sasa wanatoka pande ya wanahamia kutoka ile mlima ya Kerelon huko mpaka pande wa huko Kositai, wanahamia pande hii kwa sababu ya maji. Maji na nyasi. Wakati tukifika pande hii, unajua area yetu hatuna mtoni kubwa kubwa, tuko na mtoni moja inaitwa Kerio. Na hiyo mtoni ya Kerio ni pande ile ni Marakwet. Pande hii ni Wapokot. Kwa hivyo saa hii unajua sasa wakati sasa ng'ombe yetu wakifika pande wa nini? Kerio. Unajua pande hakuna nyasi. Tunajaribu kuvuka pande ile Marakwet wanatupika. Hiyo vita ilianza kitu kama saa 7:30 tukasikia. Na unajua jana ilikuwa siku ya soko ya Chebelion. Tukakimbia huko. Tukakuta watu wanne wamekufa na mmoja ni injured. Sasa tukapata ng'ombe yote imechukuliwa. Ng'ombe ya Loiwa sub location, Loiwa location, ng'ombe jumla ni ng'ombe 1161 na ya Kimnai ni ng'ombe 230. Unajua sasa maji sasa ikiisha sasa kwa tuko na damu moja hapa sasa na maji sasa imeisha. Maji ikiisha sasa tunaanzia wapi? Lazima tuende kwa Kerio. Na unajua sasa tukienda kwa Kerio hatuna amani. Ng'ombe jana imepelekwa, saa hii watu wameishi njaa. Hata huyo kijana nimesikia ilikuwa injured jana, nimeenda asubuhi mpaka boma yao nikakuta sasa. Unajua sasa nikakuta hakuna mtu kwa hiyo boma. Wakati tulifika huko tukakuta watu wanne, watoto wanne wamekufa, mmoja ni injured. Kuvuka ile mtoni tukakuta tukapata Marakwet wanne wamekufa. Hatujui sasa nani mali sasa ng'ombe mali walipikana, tukapata sasa Marakwet wanne na Pokot wanne, alafu injured moja ya Pokot. Na ng'ombe sasa yote imechukuliwa. Na kuna ng'ombe ngine sasa wamekuja kwa hiyo mtoni. Kwa hivyo ile vita ya jana ni kwamba tu serikali tujaribu mambo ya amani. Kwa hivyo sasa hakuna ile kitu sasa mzuri kama mambo ya amani.
Wale wakazi wa hapa wanaenda huko mtoni ya Kerio. Sasa wakifika huko wanakutana na Marakwet huko. Sasa kama jana watoto wengi waliuliwa wadogo wadogo wenye walikuwa wanaenda kuchunga ng'ombe huko, sababu wanaendea hiyo maji. Sasa kwa huku tena hakuna nyasi. Ile nyasi tunatumia ni ile iko upande wa Kerio Valley huko. Hata tukienda huko tunaenda kupatana na Marakwet, wanatuua huko, watoto wanamaliza huko, vijana tena hawaendi shule tena sababu imekuwa kiangazi, wanaenda kuchunga ng'ombe huko chini ya Marakwet huko chini.
Jana tumekuwa na soko hapa Chebelion. Msimu ya saa 6, saa 7 hivi tukasikia mlio ya risasi, na kuanzia hapo sasa watu wakaanza kukimbia, tukaanza kukimbia huko. Sasa kufika Kerio hapo tu mtoni, tukafika watu wameuliwa. Hao watu wanne walikuwa wamekufa already, wawili wakiwa ni wanafunzi wa shule. Mmoja alikuwa amekuwa na injury. Sasa kwa hapo hivi watu wakaanza kufuata ng'ombe kufika hapo juu, wakapata tena kuna Marakwet hapo, kuna watu walikuwa wamekufa hapo, na kwa hao watu walikuwa wamekufa watu wanne. Sasa kwa hao watu wamekufa, wengine wao karibu watu wawili watatu, wengine hata walikuwa na nguo ya serikali, walikuwa na koti kama hii, tukashangaa hata wengine watu wakaaji hapa walikuwa wanajiuliza, hii watu, hii operation yenye tunasikia inafanyika imekuja ama ni nini? Wengine tulipata wako na uniform ya serikali, hiyo ya askari, hiyo iko koti ingine half coat hivi. Sasa kuenda kidogo kidogo, sasa na hapo sasa watu walikuwa wamebeba ng'ombe yote. Hata hakuna ng'ombe saa hii iko along hii Kerio yote kuanzia tu. Sasa ng'ombe huwa maji yote ni Kerio. Hakuna maji pande yote kwa ng'ombe wanaendanga Kerio. Sasa kufika hapo, sasa ng'ombe ilikuwa imepelekwa yote. Kufuata ng'ombe, tukafuata ng'ombe mpaka hapo juu kidogo. Wenye walikuwa mbele, ng'ombe wakasema ng'ombe imepita hata kwa kambi ingine ya askari hapo, sijui ya jeshi ama ya nini, Mogil hapo. Hata tunashangaa, hata tulikuwa tunataka tuulize serikali. Sasa sisi kama wakaaji wa hapa, tunaomba usaidizi kabisa. Sisi kama watu ya Baringo. Kama hiyo sasa ng'ombe inapita kwa serikali, na hata hatusikii reaction ya serikali hata kwamba kuna ng'ombe imepita hapa juu. Hiyo ng'ombe ilikuwa inabebwa na risasi kabisa. Sasa nilikuwa naomba serikali kabisa watusaidie. Sisi saa hii sasa, sisi watu hapa saa hii tumependa amani kabisa. Lakini chenye inatupeleka saa hii tupatane na Marakwet ni maji. Hata hatungepatana kabisa. Maji. Hiyo kitu ndio imetufanya tufike huko, nao sasa wanakuja mtoni kutungoja mtoni. Sasa tufanye nini serikali, by the way? Tuende upande gani? Na maji yenye maji yote ni Kerio. Hakuna maji hii pande yote, hii mlima huko, ng'ombe yote wanapita hapa, hata yenye inatoka mlima wanapita mpaka Kerio.
So Pokot ni wanne na Marakwet ni wanne. Na Pokot mmoja ako injured. Alafu ng'ombe walichukuliwa hapa, ng'ombe ya watu tisa ndio wameenda. Na hiyo namba ya ng'ombe ya Loiwat location ni 1150. Alafu ya Kimnai sub-location, ya Loiwat sub-location, ya Kimnai location ni 123 ndio wameenda, Marakwet amepelekwa. So ni hayo tu tulipata kwa jana. Ndio baada Marakwet alivuka upande wetu, ndio akachukua ng'ombe, watu tukafuata na Pokot mwingine akafuata, mpaka wakaua Marakwet wanne, alafu Pokot wanne wameuliwa. So ni hayo tu peke yake ndio yamefanyika jana hapa. So mwili ya mtu mmoja tumepeleka mpaka Lodeng'o dispensary hapo, akaaka hapo. Na tumeshaweka jana mwili yake. Mwenye aliuliwa upande huu. So mwingine ameuliwa upande huu tena tumeweka hapo kwake. Alafu wale wawili wako upande wa Marakwet, hatukupata hawa. Wako huko na Marakwet wanne. So hatukupata hawa. So tumeokoa pale penye wako. Alafu tena sasa kwa hii area sasa, kila mtu sasa tumeogopa kunywa maji, hata ng'ombe saa hizi hakuna penye wanaenda. Na tension sasa kwa hii area, mashule wameogopa kwenda shule, wanafunzi wameogopa kwenda shule, na hata wazee saa hizi hakuna penye wanakaa. Na hata sisi wengine kama youth tumepata tension kutaka hatutembei, hata bodaboda saa hizi hawatembei. So tuko na sisi tension kubwa kwa hii area, kwa upande wa Marakwet, tumeogopa Marakwet. So ni naona tu ni upande wa Pokot kwanza tulikosa nyasi. So sisi tunafuga upande ule. Juzi tukafanya amani hapa Kerio, tukasema kila mtu akae upande wake. So tukakaa upande wetu kama jana. Na hata jana tulisema tu ng'ombe wakae karibu. Juu tumesema juzi tusitembee sana. So ile kitu ilianza vita kwanza ni ukame na maji, tumekosa maji. So sisi wengine tunateremka upande wa Kerio ndio tupate maji. So ni hiyo tu peke yake nafanya.
Sasa ndio hii nyumba ya mwenye aliuliwa jana na tumepoteza huyo. Hii ni nyumba yake, mwanabiashara, lakini jana alienda kuchunga, kufika malishoni, akauliwa pale. So hiyo ndio shida ambazo tuko nazo saa hii. Jana alikuwa ameenda kuchunga, alikuwa na ng'ombe 200. Kufika huko malishoni, hao bandits walikuja, wakaua